Wimbo wa IOKOTE wa kwake MAUA SAMA ni moja kati ya ngoma kali ambazo zimetoka Septemba mwaka huu 2018. Actually hiyo haipingiki popote pale, ni kwamba ni moja kati ya ngoma kali sana ndani ya mwaka huu 2018 ambazo zimetoka. Ni wimbo ambao umepokelewa vizuri kwa mashabiki, hata ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wamekuwa wakishare video wakicheza wimbo huo wa IOKOTE ambao MAUA SAMA amemshirikisha msanii wa muziki wa Bongo Fleva anafahamika kwa jina la Hanstone. Sasa kuna bad news tumeipokea kutoka kwa mmoja kati ya mapresenter ambao wamekuwa wakiipigia chapuo sana wimbo huu wa IOKOTE wa kwake MAUA SAMA. Ukiangalia vizuri katika mitandao ya kijamii, najua utakuwa unafahamu kwamba SOUDY BROWN ni mmoja kati ya mapresenter ambao wameplay part kubwa sana kuhakikisha kwamba ngoma hii inawafikia zaidi mashabiki. Amekuwa akishare videos za watu wakicheza wimbo huu wa IOKOTE na ameupigia promo sana wimbo huu wa IOKOTE, na kweli umeweza kupokelewa vizuri kwa mashabiki, na mpaka watu wakaanza kusema kwamba pengine SOUDY BROWN ameweza kupewa pesa kutokana na yeye kufanya promotion kubwa sana ya wimbo huu wa IOKOTE. Sasa bad news ni kwamba SOUDY BROWN pamoja na MAUA SAMA bana wameweza kuwekwa kituo cha polisi mapema siku ya jana kutokana na kuposti kipande cha video ikionyesha watu wakicheza wimbo huo wa IOKOTE huku wakiwa wanakanyaga fedha za Kitanzania shilingi 10,000 10,000, zile zilikuwa nyingi huku. Unajua hiyo clip mkutana nao sana kwenye mitandao ya kijamii haswa Instagram, watu wakiwa wanacheza wimbo huo wa IOKOTE wa MAUA SAMA wakiwa wanakanyaga fedha hizo. Sasa taarifa zilizotufikia hivi punde kutoka kwa chanzo chetu cha habari ni kwamba MAUA SAMA na SOUDY BROWN wamekamatwa toka siku ya jana. Ukiangalia hata kwenye page ya Instagram ya SOUDY BROWN pamoja na page ya Instagram ya MAUA SAMA utaona toka jana hawajaposti chochote mpaka sasa hivi. SOUDY BROWN na MAUA SAMA walikamatwa Kinondoni jijini Dar es Salaam, lakini sasa hivi tayari wameshahamishiwa Central Police kwa ajili ya kujieleza zaidi, na pengine wanaweza kufika hadi mahakamani. Pengine kisheria hii haiko sawa. Tutajaribu kuongea na mwanasheria tuone atupe maelezo zaidi kwamba ni kosa kuonekana na kanyaga kanyaga fedha. By the way, wale jamaa walikuwa wana have fun unajua na zile fedha, kwamba wanasherehekea wana fedha, lakini pia IOKOTE wakawa wanaziokota hizo fedha. So IOKOTE yao bwana imewapeleka pabaya, na pengine hata watu ambao wameonekana wakicheza kwenye video hiyo wanaweza wakakamatwa pia vile vile kutokana na kutenda kosa hilo. Stay with us hapa, tutakupa update kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na SOUDY BROWN pamoja na MAUA SAMA. Hii issue itaisha vipi? Stay with us kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media.